Naam, amini usiamini ule usemi usemao tunakufa kwa kukosa maarifa. Ama kweli yapo. Leo nakuletea dawa ya kutibu mgongo, kiuno na tumbo la kujaa gesi. Najua utastaajabu sana kudhani labda itakuwa ni madawa au vidonge vya dukani. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Hospitali si kituo cha afya, ila hospitali ni kituo cha matibabu. Kituo cha afya unacho wewe mwenyewe nyumbani mwako. Sasa shangaa maajabu haya ya ukwaju na tangawizi. Nadhani unaufahamu vizuri ukwaju na unaifahamu vizuri tangawizi. Basi hivi vitu ni chakula, lakini vile ni chakula tiba. Ukitaka kufanya kuwa chakula tiba, chukua ukwaju robo kilo, tangawizi robo kilo, changanya kwenye maji yenye ujazo wa lita 2. Maandalizi: twanga twanga tangawizi ilainike, alafu menya ukwaju, toa maganda vizuri ya juu, kisha vyote pamoja changanya kwenye maji ya ujazo wa lita 2. Changanya vizuri hiyo juisi kamilifu. Kunywa dawa hiyo glasi moja mara tatu. Inalainisha sana choo, inafungua na choo kilichofunga. Hivyo basi kumbuka kwamba dawa ni nzuri sana, na dawa ni tiba, na dawa ni chakula tiba. Usiende tena kwenye kituo cha matibabu. Kama unaenda kituo cha matibabu, nenda ukapime tu, kisha uje upate dawa kwa ushauri zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment MD Online TV ili upate kuendelea kupata habari zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Madimpo Online TV.